Maelezo mafupi kuhusiana na viashiria ambavyo tunaviona katika msimu ambao tunaotolea taarifa leo, hususan ni swala kubwa la kwamba joto la bahari linaendelea kuwa juu ya wastani na hususa zaidi katika magharibi mwa bahari ya Hindi. Joto linakuwa kubwa zaidi kulinganisha na wastani, lakini vile vile kwa kuzingatia pia kwamba katika bahari ya Pacific tunaona bado kuna uwepo wa hali ya El Nino ambayo kama alivyoeleza mtaalamu, tunatarajia kadri tunavyoenda mwisho wa msimu basi ile El Nino itaanza kupungua kasi. Na kwa kuzingatia hivyo, basi ufuatao ni mwelekeo wa mvua za masika Machi Mei 2024, ambapo tunatoa taarifa ifuatayo kwamba maeneo yale yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka na hususa ukanda wa Ziwa Victoria, mikoa ya Kagera, mikoa ya Geita, Mwanza, Mara, Shinyanga pamoja na Simiyu na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Hii mikoa tunatarajia kwamba itapata mvua zilizo juu za wastani hadi juu ya wastani. Kwa hivyo katika haya maeneo niliyoyataja, mvua zinatarajiwa kuwa za wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizo zinatarajiwa kwamba ile hali ambayo tulitolea taarifa tarehe 31 na tarehe 24 mwezi Agosti kwamba mvua za vuli zinatarajiwa kuendelea hadi nje ya msimu, but hizo mvua ambazo ziko nje ya msimu zitaungana na mvua hizi za masika. Kwa hivyo na hizi mvua tunatarajia kwamba zitaisha wiki ya tatu na wiki ya nne ya mwezi Mei. Lakini kwa mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inahusisha mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro, pia tunatarajia kwamba mvua zitakuwa za wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizo zinatarajiwa kuanza wiki ya nne na ya mwezi Februari na kuisha wakati ya wiki ya pili na wiki ya tatu ya mwezi Mei. Na kwa upande wa ukanda wa pwani ya kaskazini ambayo inahusisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na pia visiwa vya Unguja na Pemba, haya maeneo pia tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizo zinatarajiwa vile vile kuanza wiki ya nne ya mwezi Februari, na tunatarajia kwamba mvua hizo zitaisha katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Mei. Sasa vile vile tunaendelea kutoa angalizo kwamba matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo mvua kubwa kwa muda mfupi yanatarajiwa kujitokeza katika msimu wa masika 2024. Ufuatao sasa ni muhtasari wa athari na ushauri ambao tunaotoa kwa sekta mbalimbali. Na naomba nirejee kukumbusha kwamba athari na ushauri zinaandaliwa kwa pamoja kati ya sekta husika na mamlaka ya hali ya hewa. Sasa kwa sekta ya kilimo na usalama wa chakula, baadhi ya athari ambazo tumeziweka ni pamoja na kuwa vipindi vya unyevu wa kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao na miundombinu ya kilimo. Lakini vile vile athari nyingine ni pamoja na magonjwa kama vile ukungu yanatarajiwa pia kuongezeka na kuathiri mazao kama viazi mviringo, nyanya, ufuta na maharagwe. Sasa ushauri katika sekta ya kilimo ni pamoja na wakulima, tunaendelea kuwashauri kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia, kutumia pembejeo husika kwa wakati. Lakini pia kutumia mbinu bora na teknolojia za kuzuia maji kutuama mashambani. Pia mmomonyoko na upotevu wa rutuba na kuchagua mbegu na mazao sahihi kwa ajili ya msimu huu. Lakini pia tunashauri wakulima kuimarisha miundombinu ya kilimo pamoja na uvunaji wa maji ya mvua na kudhibiti visumbufu vya mimea Ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Maelezo mafupi kuhusiana na viashiria ambavyo tunaviona katika msimu ambao tunaotolea taarifa leo, hususan ni swala kubwa la kwamba joto la bahari linaendelea kuwa juu ya wastani na hususa zaidi katika magharibi mwa bahari ya Hindi. Joto linakuwa kubwa zaidi kulinganisha na wastani, lakini vile vile kwa kuzingatia pia kwamba katika bahari ya Pacific tunaona bado kuna uwepo wa hali ya El Nino ambayo kama alivyoeleza mtaalamu, tunatarajia kadri tunavyoenda mwisho wa msimu basi ile El Nino itaanza kupungua kasi. Na kwa kuzingatia hivyo basi ufuatao ni mwelekeo wa mvua za masika Machi Mei 2024, ambapo tunatoa taarifa ifuatayo kwamba maeneo yale yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka na hususa ukanda wa Ziwa Victoria, mikoa ya Kagera, mikoa ya Geita, Mwanza, Mara, Shinyanga pamoja na Simiyu na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Hii mikoa tunatarajia kwamba itapata mvua zilizo juu za wastani hadi juu ya wastani. Kwa hivyo katika haya maeneo niliyoyataja, mvua zinatarajiwa kuwa za wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizo zinatarajiwa kwamba ile hali ambayo tulitolea taarifa tarehe 31 na tarehe 24 mwezi Agosti kwamba mvua za vuli zinatarajiwa kuendelea hadi nje ya msimu, but hizo mvua ambazo ziko nje ya msimu zitaungana na mvua hizi za masika. Kwa hivyo na hizi mvua tunatarajia kwamba zitaisha wiki ya tatu na wiki ya nne ya mwezi Mei. Lakini kwa mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inahusisha mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro, pia tunatarajia kwamba mvua zitakuwa za wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizo zinatarajiwa kuanza wiki ya nne na ya mwezi Februari na kuisha wakati ya wiki ya pili na wiki ya tatu ya mwezi Mei. Na kwa upande wa ukanda wa pwani ya kaskazini ambayo inahusisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na pia visiwa vya Unguja na Pemba, haya maeneo pia tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizo zinatarajiwa vile vile kuanza wiki ya nne ya mwezi Februari, na tunatarajia kwamba mvua hizo zitaisha katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Mei. Sasa vile vile tunaendelea kutoa angalizo kwamba matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo mvua kubwa kwa muda mfupi yanatarajiwa kujitokeza katika msimu wa masika 2024. Ufuatao sasa ni muhtasari wa athari na ushauri ambao tunaotoa kwa sekta mbalimbali. Na naomba nirejee kukumbusha kwamba athari na ushauri zinaandaliwa kwa pamoja kati ya sekta husika na mamlaka ya hali ya hewa. Sasa kwa sekta ya kilimo na usalama wa chakula, baadhi ya athari ambazo tumeziweka ni pamoja na kuwa vipindi vya unyevu wa kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao na miundombinu ya kilimo. Lakini vile vile athari nyingine ni pamoja na magonjwa kama vile ukungu yanatarajiwa pia kuongezeka na kuathiri mazao kama viazi mviringo, nyanya, ufuta na maharagwe. Sasa ushauri katika sekta ya kilimo ni pamoja na wakulima, tunaendelea kuwashauri kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia, kutumia pembejeo husika kwa wakati. Lakini pia kutumia mbinu bora na teknolojia za kuzuia maji kutuama mashambani. Pia mmomonyoko na upotevu wa rutuba na kuchagua mbegu na mazao sahihi kwa ajili ya msimu huu. Lakini pia tunashauri wakulima Kuimarisha miundombinu ya kilimo pamoja na uvunaji wa maji ya mvua na kudhibiti visumbufu vya mimea ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza.